Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amewahimiza waajiri nchini kutumia teknolojia ya akili mnemba, yani artificial intelligence, kama hatua madhubuti ya kuwalinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi vipya kazini. Ridhiwani ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Usalama na Afya Mahala pa Kazi Duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 28 Aprili, na mwaka huu kitaifa yatafanyika mkoani Singida.
Sambamba na usimamizi wa afya mahala pa kazi, bado niendelee kuwahimiza waajiri nchini. Matumizi ya akili mnemba, yani AI, na teknolojia ya kidigitali kazini ni eneo ambalo limebadilisha kwa kasi sana mazingira na uwezeshaji mahala pa kazi. Teknolojia imeleta mabadiliko chanya sehemu nyingi, japo yako baadhi ya maeneo kuna changamoto zake. Kupitia makongamano au kupitia siku hii, wadau watapata nafasi ya kujadili pande zote mbili za shilingi ili kuweza kujua ni nini kinafanyika na kipi kiboreshwe ili kuweza kuendelea mambo mazuri. Ndugu waandishi wa habari, matumizi ya robot na mifumo ya kidigitali sasa hufanya kazi hatarishi ambazo zamani zilifanywa na binadamu, hivyo kuepusha wafanyakazi na ajali. Sensori za kisasa husaidia kugundua hatari kama vile gesi hatari au moto mapema zaidi kuliko binadamu, na teknolojia ya mtandao huwezesha wafanyakazi kujifunza bila kuondoka kazini au kusafiri kwenda mafunzo. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na faida ya matumizi ya akili mnemba, bado kuna changamoto kadhaa zinazoweza kujitokeza wakati wa matumizi ya mashine zinazotumia akili mnemba. Baadhi ya changamoto hizo ni kama vile mashine na roboti kuchukua nafasi za wafanyakazi kumesababisha hofu na ukosefu wa kazi, hasa kwa kazi zinazohitaji ujuzi mkubwa. Matumizi ya teknolojia ambayo bado hayajaeleweka vizuri kwa wafanyakazi inaweza kusababisha tatizo la kisaikolojia ikitokea hitilafu ya kimtandao au mfumo. Shughuli nyingi zinaweza kuathirika na mfumo wa kidigitali unaweza kuvamiwa na taarifa za wafanyakazi au kampuni kuvuja. Ndugu waandishi wa habari, ni vizuri pia kutambua kuwa matumizi ya akili mnemba na teknolojia hayamaanishi kupoteza kwa ajira zote, bali yanaleta mabadiliko katika aina za ajira. Matumizi ya teknolojia hayo yanaleta ongezeko la mahitaji ya wataalamu wa teknolojia, mafundi wa mitambo ya kisasa na wasimamizi wa taarifa na mifumo ya akili mnemba. Hata hivyo, hii inahitaji mipango ya mafunzo na kujenga uwezo mpya kwa wafanyakazi wa sasa na wa baadaye. Napoelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya Siku ya Usalama na Afya Mahala pa Kazi tarehe 28 Aprili mwaka huu, serikali kwa kushirikiana na wadau wetu wa UTATU tunaendesha kampeni maalum ya kuhamasisha kupitia shughuli mbalimbali mafunzo ya usalama wa afya miongoni mwa makundi mbalimbali yakiwemo wajasiriamali wadogo, watu wenye ulemavu na watu wenye ulemavu. Kampeni hii tumekuwa tukiifanya kwa lengo la kuwafikia makundi yote, hususan maeneo au makundi ambayo bado mwamko wa masuala ya usalama mahala pa kazi yapo chini kidogo. Maonyesho ya usalama na afya mahala pa kazi ambayo yanawakutanisha wamiliki au wasimamizi wa sehemu za kazi na wadau wengine ili kutoa elimu kwa umma na kubadilishana uzoefu miongoni mwao juu ya masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Maonyesho haya yanatarajia kufanyika kwenye viwanja vya maonyesho vya Mandewa, Singida. Ndugu waandishi wa habari, pia tutakuwa na bonanza la michezo mbalimbali kwa washiriki wa maonyesho na wananchi kwa jumla. Pia kuandaa na kutoa tuzo ya kuyatambua maeneo ya kazi yanayotekelezwa vyema sheria namba 5 ya usalama na afya mahala pa